Kujipata kwa maisha ambayo unadhania uko sawa na kumbe huyuko sawa. Amen. Nataka kuongea kuhusu kiwete. Waweza kuwa wewe ni kiwete na unadhania uko sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waweza dhania hiyo maisha yenye uko nayo uko sawa sana, lakini kumbe hiyo sio maisha yako. Maisha yako ni zaidi ya hivyo venye ulivyo. Bwana asifiwe. Walio nyumbani, Mungu awabariki sana. Kanisa letu linaitwa Hema la Maombi. Tuko katika mji wa Eldoret, mahali panaitwa Langas. Ukikuja tu hapa kwa soko ambayo inatengenezwa mpya ya Langas, ukikuja tu uliza kanisa la Hema la Maombi, ukiwa hapo utaelekezwa na utakuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 3, na tutaanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 3, tuanzie mstari wa kwanza. Inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Pigia Mungu makofi. Huyu jamaa niliposoma historia yake hapa katika Biblia, niliona alikuwa na maisha ambayo alikuwa ameizoea. Huyu kiwete alikuwa amezoea maisha kwamba ni kwenda pale kwa geti na kupokea kile ambacho anachosaidiwa nacho. Lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona huyu mtu anahitaji msaada. Amen. Na msaada wenye anatakikana sio wa fedha kama zile ambazo alikuwa anapewa na wale watu ambao walikuwa wanapita pale katika lango. Bwana asifiwe. Watu waliompea pengine walidhania wamempea msaada wa kutosha, na hata yeye kwa moyo wake alidhania hiyo ndiyo maisha, na akadhania maisha yale iko sawa, kwa sababu alikuwa anakula na anakunywa kupitia ile kukaa pale kwa lango na kupata fedha. Wacha nikuambie, hawa watu usidhania hawapatagi pesa, wanapataga pesa. Anaweza kuwa hata anakuja kukuomba na pengine ameshatengeneza hata pesa mingi kuliko yenye utatengeneza hiyo siku wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini bado mbele za Mungu na kulingana na maisha bado hakuwa ametosha kukua ama hakufaa kuwa kwa hiyo maisha ya kuomba. Bwana asifiwe. Sasa nataka tujilinganishe na huyu mtu. Waweza kuwa wewe sasa hivi uko na maisha na unaona iko sawa, lakini wacha nikuambie, maisha yako hayuko sawa. Unahitaji kuinuliwa, unahitaji kuangalia juu. Bwana asifiwe. Wale watumishi wa Mungu walimwambia jamaa, hebu tazama juu tuangalie. Wale watu wengine wote waliokuwa wakimtolea, hakuna mtu aliwahi mwambia nitazame. Yeye alikuwa tu anaangalia kwa kile kikombe chenye anarushiwa. Kwa hivyo hata watu wenye walikuwa wanambia hakuwa anawajua, lakini mpaka kuja watu wa ajabu, alipowaona wamesimama na akaona ni kama ni watumishi, alidhani sasa ndiye atatajirika zaidi, atapata kila kitu ambacho amekuwa akitamani duniani. Sasa kitu kama magari na kujenga nyumba sasa atajenga, kwa sababu aliona wanakaa watu wa nguvu. Lakini walipomwambia nitazame, aliangalia juu kwa mara ya kwanza, akaangalia juu. Maisha yake yote ilikuwa kuangalia kikombe, nimerushwa bao, nimerushwa tena. Huwa wanaona, usidhani eti hawaonangi. Huwa nawatazama sana, hata mimi saa zile nawarushia. Naona wanatazama sana chenye umerusha, na nakwambia asante, shukrani. Mungu akubariki. Amen. Lakini kwa mara ya kwanza pakakuja majamaa hata hawajatoa, lakini wamemkaribia na wakamwambia, wewe, hebu tutazame. Jamaa akaangalia juu, alipotazama juu akaona ni majamaa wawili wale kweli kabisa, alikuwa anawaangalia, akaona ni majamaa wawili na ni majamaa wa nguvu. Akadhani sasa leo mambo imechange, itakuwa, lakini ikawa tofauti. Wale majamaa wakamwambia, jamaa mmoja kwanza alikuwa anamkazia macho sana, alikuwa anaitwa Petro. Kwa anamwangalia na macho mbaya, anashindwa hii jamaa. Anaona hii maisha iko sawa sana kuombaomba hapa. Kupataka hizi pesa zenye napata hapa, nadhania hii ndio maisha. Maisha sio hii. Huyu mtu akiweza inuliwa anaweza kuona maisha mazuri kuliko hii. Akiweza toka kwa hii uwete anaweza kuwa mtu wa baraka zaidi na mtu wa nguvu zaidi kuliko kukaa hapa katika lango. Bwana asifiwe. Wakamwambia jamaa, sisi hatuna fedha, mimi sina fedha leo na sina dhahabu. Sina kitu ambacho kama hizi zenye unakuwa ukipewa, lakini nitakupatia chenye niko nacho.
Hebu inuka kwa miguu yako. Jamaa akaambiwa lete mkono. Kuleta mkono, wakamuinua wakiwa wote wawili, hao majamaa wawili. Walipomuinua yule kiwete akainuka na akawa mzima. Bwana asifiwe. Na alipopona akaelekea na wao katika baka madhabahu hiyo hiyo hiyo. Maandiko inasema hivyo, waliingia pamoja na watu waliokuwa wakimpea fedha wakamuona ni yeye, wakashangaa na huyu jamaa si ni mwenye anakuwa pale kwa lango, wakaanza kushangaa shangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Saizi uko katika pengine ni kuandikwa umeandikwa. Wacha nikwambie kitu siku ya leo. Hii kuandikwa tu kazi hii kama tu shilingi 200, 300, 500, hata 1000, wacha tuseme tu hata 1000. Unajua kulingana na Mungu, Mungu anakuona bado haufai kuwa kwa hiyo kiwango. Bwana asifiwe. Mungu anakutazama, anaona unafaa uinuliwe. Lakini wewe kwa matarajio yako ama venye unadhania uko sawa. Amen? Amen?
Amen.
Hata pengine ni biashara unafanyaga, lakini ni biashara ndogo. Na sisemi usianze biashara ndogo kwa sababu mimi ni kati ya watu wale wenye nakwambia anza, kwa sababu yaweza kuwa hapo ndipo Mungu atapitia. Lakini kama tayari uko katika hiyo biashara ndogo, waweza kuwa bado Mungu akikuangalia anaona ukiwa kama yule kiwete, kwamba unadhania msaada wako umetosha ama mambo yako iko sawa, lakini bado hayuko sawa. Bwana asifiwe. Kama bado unaishi nyumba ya kukombolewa na umeandikwa kazi ama unafanya biashara ndogo, usiseme kwamba ama usione kwamba uko sawa. Bwana asifiwe. Bado wewe na yule kiwete hakuna tofauti. Alikuwa anapata fedha, pengine hata alikuwa anapata 1000 kwa siku, lakini kulingana na Mungu aliangalia kwa huyu jamaa bado anahitaji msaada wa ajabu. Huyu jamaa bado. Bwana asifiwe. Huyu jamaa bado. Bwana asifiwe. Yaanza kuwa kwa hiyo kazi na unasikia uko comfortable. Ni kuandikwa umeandikwa unalipwa 300, 500, unaona uko sawa, hauyuko sawa. Hebu ambia mwenzako hauyuko sawa. Bado unahitaji msaada kutoka mbinguni. Amen. Unahitaji Mungu akuinue kiwango kingine, akupeleke kiwango chenye utanunua ploti, ujenge, ukuwe na mambo zako, ukienda mahali uitishwe hata 100,000 sio shida kwako. Sasa hapo ndipo utakuwa umeanza kutoka katika shida za kawaida. Bwana asifiwe. Lakini kama sasa hivi bado uko katika siku ambayo mimi nakumbuka kuna siku pia niligundua mimi ni kama yule kiwete. Nikawa niko hawking, niko kazi ya kuhawk. Nilikuwa napata pesa ya kukula yes, kukunywa yes. Maisha hata nilikuwa by the way, hata nilioa nikiwa tu hoka. Nilikuwa nakula, Mwangi ni mshuhuda, nilimwambia mimi nilifanya kazi ya hoka na mara ya kwanza kumuintroduce wakati niliona napitia mambo magumu, nilimwambia ingie hawking na akakubali. Na alipokubali, mimi huwa nikikuongelesha uanze kufuata mawaidha yangu, lazima ukanyage, lazima kuna mahali utafika. Lakini ukiwa mtu ule wa kupinga pinga ama kukosa kusikiza venye nakwambia, hautawahi kanyaga hatua. Mwangi nilimueleza na nikampea starting na akaona ni ukweli. Nikamwambia Mwangi, ninajua mambo ambayo unapitia, hebu fanya hivi, anza hili jambo, na nikamsupport, nikamwambia anza, endelea, inafanyagwa hivi, nikampeleka kila mahali, nikamsupport, nikamwonyesha endelea sasa. Na baada ya hapo akapata miguu ya kukanyaga. Sasa saizi yako pale penye yako, ako na nduthi yake saizi, si ndio? Amen. Inataka kuimprove, kwenda ukiimprove, usiwahi ridhika na mahali penye uko. Saizi maisha yenye unapitia hata kama ni biashara ndogo, sasa wacha kuona kwamba sasa hapo sasa uko sawa. Unajua kama viete wenye unaona wanatoka mpaka Tanzania unakuja kuomba hapa, wanaonaga wakiwa sawa. Hata kuna mtu kama ukimuuliza kama anaweza taka kupona miguu, anaweza kuambia hawezi taka. Kwa sababu anaonaga hiyo kukosa miguu ndio inafanya apatage chakula ya kukula na kukunywa. Yaani yeye anaona kukula na kukunywa peke yake, lakini haangalii maisha mengine. Bwana asifiwe. Mungu pengine anaweza taka kuwa anataka kukufanya milionea, lakini wewe uko kwa biashara kenye unapataka shilingi 1000 ama shilingi 500 unaona uko sawa, ama umeandikwa mahali unalipwa 500 na unaona uko sawa, mpaka hata unakosa hata kwenda katika nyumba ya Mungu unaona uko sawa. Yaani wewe umesharidhika. Wacha kuridhika kwa hiyo situation yenye uko Bwana. Hata kama unaona uko sawa, wacha kuridhika Bwana. Bado Bwana asifiwe. Bado unaweza kuwa mtu wa maana kuliko venye uko. Bwana asifiwe. Hapa hivi ndivyo unafaa ujue kwamba lazima bado uinue macho yako juu, uambie Mungu, maisha yangu, yes, ninapata chakula, ninapata kitu ya kukula na kukunywa, lakini maisha yangu ninajua haifai kuwa hivi. Mimi ninafaa nikuwe milionea. Bwana asifiwe. Na siwezi kuwa milionea nikiwa kwa hii kazi ya kulipwa shilingi 500. Siwezi kuwa milionea nikiwa katika haka biashara kenye napataka shilingi 700, 800 kwa siku. Siwezi kuwa milionea. Jehova, bado ninahitaji msaada wako. Bwana asifiwe. Uinulie Mungu juu, macho umwambie Jehova, ninajua hii sio maisha yangu. Hata kama ninakula ninakunywa, hata kama kulipa nyumba ya landlord sio shida, lakini hii sio maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi nilipogundua kwamba hii sio maisha yangu, nilililia Mungu sana. Kuna wakati nilililia Mungu sana, nikawa mimi ni hoka mzuri, ninapata tu pesa za kukula na kukunywa. Haya, kwa hiyo harakati ya kukua hoka nikawa ninaanza kuimba, nikaona nimekuwa kama mwimbaji kazuri, lakini nikakuja kugundua bado nilikuwa kama mwimbaji, lakini bado nilikuwa kiwete. Bwana asifiwe. Nilikuwa kama yule kiwete kabisa, hakuna tofauti. Yaani wewe ni kama mwimbaji lakini hauna kitu. Amen.
Uko tu msoto tu, bado uko tu down. Na unajua hata hapa Kenya kuna kuwa na watu wengi sana wanajitaka wasanii. Mtu anajifanya jina, anajaribu kutafuta jina, lakini bado ako chini sana. Ako chini sana. Bwana asifiwe. Yaani ni celeb, wengine hata mpaka jina walishapata, lakini bado ni viwete kama huyu jamaa mwenye Biblia inaongea hapa. Bado ni viwete. Bado wako down. Hawa watu bado wanahitaji Mungu, wanahitaji kumuona Mungu, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji kupelekwa kiwango kingine. Lakini unaweza pata mtu anaridhika, mimi ni msanii, mimi niko sawa hivyo. Utakaa msanii lakini utaishi kiwete. Tafuta Mungu bado. Tazama juu, tazama juu, kwa sababu kuna msaada wako ambao utafanya maisha yako ibadilike. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama mnanishika vizuri. Sijui kama mnanishika vizuri. Ninamaanisha yani hiyo hali yenye uko nayo, hata kama unaona uko sawa, bado huyuko sawa wewe. Bwana asifiwe. Bado unahitaji Mungu. Kwa sababu hatutaki kukuona ukiwa mtu wa kawaida. Tunataka tukuone ukiwa milionea miaka ambayo inakuja ambayo sio mingi. Bwana asifiwe. Na hapa kukuwa milionea, hautakuwa milionea kwa hiyo kakazi kenye uko nako peke yake. Itahitaji Mungu aingilie ndani. Amen. Itahitaji Mungu aonekane kwa maisha yako. Hata kama ni hiyo kazi itabariki, lakini unahitaji Mungu bado. Bado hapo penye uko bado haijatosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hauna tofauti hiyo. Nimekwambia hata wao waimbaji kuna viwete. Mtu anahitaji msaada bado. Hata wewe pengine bado uko kwa huo uwete, bado unahitaji kumwona Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Yule jamaa akainuliwa. Akawa sasa sio mtu wa kuomba, kwa sababu aliingia katika madhabahu. Kwa hivyo automatic akaenda kiwango kingine, kwamba sasa kama kungewekwa kiwete pale kwa mlango, yeye angekuwa wa kutoa, sasa sio wa kutolewa. Bwana asifiwe. Akapelekwa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Usikuwe kama viwete wenye wanasemanga siwezi taka hii miguu yangu ipone, kwa sababu ikipona sijui penye nitapata kazi. Kwanza siku hizi venye hakuna kazi duniani, mimi sijui miguu yangu ikipona venye. Sasa hii ni kutaka unataka kukaa kwa hiyo situation ambayo uko kwa miaka yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako, Bwana tumtafute Mungu. Ambie mwenzako, hebu tuinue macho juu. Tuambie Mungu hii maisha yenye tuko nayo, hata kama tunaona iko sawa, hata kama tunakula na kukunywa, bado hatuyuko sawa, bado si yuko sawa. Sema kivyako, bado si yuko sawa. Wacha tuseme ni wewe mwenyewe unajisemea. Hebu tuanzie tena. Jehova, hata kama ninakula ninakunywa, hii maisha yenye niko sio maisha yangu. Ninafaa nikuwe mtu mwenye amebarikiwa sana. Sifai kuwa kwa nyumba ya kukomboa na bado ninakomboa, na huku spirit na pepo zinanionyesha kwamba niko sawa. Ninajua si yuko sawa. Ambia Jehova, bado ninakuhitaji. Ninahitaji nipeleke kiwango kingine, kwa sababu ninajua hapa penye niko bado hapatoshi, sifai kuwa hapo. Amen. Amen. Ukikiri na kinywa chako ina happen. Kwa sababu Mungu akiwa mbinguni ataanza kuona haya, kumbe huyu mtu ameshagundua kwamba penye yako Mwangi, hata saizi hapo penye uko na ndugu saizi, lakini hebu kumbuka bado unakomboa nyumba. Ambia Mungu bado hii si Jehova, bado mimi ni kiwete kama huyu jamaa. Ninakutazamia, ninakuaminia Jehova kwamba Jehova utabadilisha maisha yangu. Yaani usikubali kuridhika. Unajua mtu akiridhika, siku zote ukiridhika unapata umerelax na unapata sasa haufuatilii Mungu, na Mungu anaweza fanya ukae kwa hiyo situation sasa. Bwana asifiwe. Kama mtu mwenye anasemanga haezi taka kupona, haezi taka kupona ndio apate fedha. Sasa huyo mtu hata kama Mungu angetaka kumponya haezi, kwa sababu unaona ni kama ameridhika na lile jambo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka moyo ambao unaona kumbe penye niko bado hapana, hii sio kiwango yangu. Mimi nilifika mahali nikaona hii sio kiwango yangu. Hata nikiwa mwimbaji nikazidi kulilia Mungu. Nikaambia Jehova, hata kama ninaimba, hata kama nafanya walking, hata kama niko na familia yangu, lakini bado hii maisha niko chini sana. Niko down. Saizi nikienda itisho hata 100,000 siwezi pata. Nikienda ambiwa na mtu, twende tufanye jambo la 100,000 ama 200,000 sina. Kumaanisha bado mimi ni msotaji wa ajabu. Mimi ni kiwete. Bado niko down, mimi ni kama mtu wa kuomba bado. Niko chini zaidi. Jehova nirehemu, nikumbuke Jehova. Naye Mungu akaangalia moyo wangu akaona kweli kabisa nimegundua kwamba si yuko sawa. Ungekuja kwa nyumba yangu ungeona tu niko sawa, kwa sababu utaona maisha inaendelea vizuri, lakini mimi kwa moyo wangu nilikuwa bado nazidi kulia, kuambia Mungu hii sio maisha yangu, hii sio maisha yangu. Na Mungu wakati alipoona kweli kabisa nimemaanisha venye ninasema, ndiye akaanza kunipeleka kiwango cha kunionyesha kwamba venye nimemtazamia amekubali. Bwana asifiwe. Sasa saizi hata kama bado ninataka kuinuliwa zaidi, lakini saizi siwezi sema mimi ni kiwete sana. At least kuna kitu ninaona, na bado hata sasa hivi tunaongea na wewe, bado ninazidi kuambia Mungu bado sijafika kiwango cha watu ambao ninaonanga hapa duniani, watu ambao wako juu zaidi, watu ambao wako na apartment. Bado sina apartment. Umenipea Yesu, umenipea gari, umenipea nyumba mzuri, ni sawa, lakini bado ninataka nione ukinipeleka kiwango kingine. Bado ninajiona nikiwa kiwete kimpango, kwa sababu Baada ya kukuwa na hizo vitu, sina apartment. Kuna mtu saizi tunanyamaza hivi, kwa mwezi anaingisha karibu milioni 1 na haendi kazi, zinaingia tu peke yake, ako na manyumba karibu sijui ngapi. Unasikia mtu ako na nyumba za kukodesha karibu nyumba 3,000. Kodesha nyumba hata 4,000 ama 5,000 5,000, uone pesa zenye anapata. Huyo mtu anapata karibu milioni kama amekaa chini. Sasa mimi sijafika hapo, kwa hivyo bado ninamhitaji nani? Bado ninamhitaji Mungu, bado sijafika Bwana, bado sijafika. Bado inafaa nimlilie Mungu, nimwambie Jehova, hata kama si milioni 1, si uniwezeshe hata nipataka hata kama 300,000 kwa mwezi ama 400,000 bila kwenda kazi. Yaani inaweza kuwa tu nimelala, lakini pesa mwezi ikifika 200,000 ama 300,000 inaingia. Hiyo ndio kumtafuta Mungu na kuonyesha Mungu bado kuna kitu unataka kwake. Bwana asifiwe. Lakini ukimwonyesha umeridhika, hata sasa hivi mimi nimuonyeshe nimeridhika sasa hivi, itabidi niwache sasa, nitakaa hivi. Nitakaa maisha, yes, niko na gari mzuri, niko na nyumba mzuri, lakini ile kupata pesa, kuna watu wanasemaga kuna mahali nafikaga pesa inakutafutia pesa. Bado sijafika hiyo kiwango Bwana. Bwana asifiwe. Bado sijafika hiyo kiwango ya pesa zitafute pesa zingine. Yaani siendi kazi lakini pesa zinajitengeneza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado ninamhitaji Mungu ama bado simuhitaji? Bado namuhitaji. Wewe naye unamhitaji Mungu ama haumuhitaji? Mama mboga, hata kama bado unauza mboga pale, bado usikubali kuonyesha kwamba Mungu kwamba ni kama umeridhika. Ambia Mungu, hii sio kiwango yangu ya kuuza mboga hapa. Jehova, nataka unipe unifikishe kiwango kingine. Nataka uniinue unipeleke kiwango kingine. Na Mungu akiona unamlilia sana na unamfuatilia, atakupatia kiwango kingine, atakupeleka stage nyingine, atakuondoa. Sasa ile ya mboga itakuwa ni history. Utaambia watu, unajua mimi niliuza mboga miaka 12. Mtu anakuangalia ati nini? Nilikuwa hapa Kisumu ndogo nilikuwa nauza mboga miaka 12 ama miaka 15. Sasa ni history. Sasa hiyo venye unaongea hivyo, wewe ni kama mama fulani, milionea fulani. Amen. Ina maana namna gani? Mungu alikutoa pale baada ya kugundua wewe ni kiwete, bado hiyo sio kiwango yako. Wewe ni mtu uko chini bado sana. Ukaonyesha Mungu hivyo, naye akaamua sasa kupeleka another stage. Bwana asifiwe. Ile ya nyuma inakuwa sasa siku hizi hawking mimi ni historia. Amen. Pale penye niliuzanga ni historia. Nimeanza kujionea jamaa mwingine juzi tumekuwa tuna hey, Mwangi, sasa hizi hawking tena imeanza kuwa historia. Sasa yako kwa nduthi, ataendelea hivyo tena nduthi itakuja kuwa historia. Ataambiana watu mimi nilianzia hoka. Sami alikuja akanishikilia akaniongelesha na nikashika laini. Baada ya hapo Mungu akanisaidia nikapata tena kapikipiki. Baada ya kapikipiki ndio mimi huyu. Sasa hivi naongea hivyo wewe nikamzae Kenya kako na do. Sasa hivi uko na Prado. Unaelezea mtu mpaka umeendesha nduthi, mtu anakuangalia ai jamaa na tudori. Unajua watu wengine ukiwaambia story yako wanaona ni kama ni madori. Bwana asifiwe. Wanaona ni kama una jokes. Naambia mimi nimebeba watu sana na hii pikipiki. Hii pikipiki nilikuwa napanga hapa station hapa polisi. Hata ukienda kwa mama jamaa ulize kama anajua Mwangi. Mimi sasa hizi tunaongeaga na watu, tukikutana na watu, watu wanabakigi wakiambiana huyu jamaa unajua alikuwa anafanya kazi hapa stage, alikuwa anauza tu vitabu na kalamu, kalamu zile Hello Children, zile pencil, alikuwa anauza zile pencil za mbao mbao. Huyo jamaa mwenye ako na hiyo gari red. Wanaongeaga sana kwa sababu wengi wao ambao tulikuwa na wao bado kuna wenye wako hapo. Na ni kwa nini hakuwe hapo? Sitaki kusema mimi nilikuwa mzuri sana, lakini pengine kuna kitu Mungu alisikiza kutoka kwangu, akaona kweli sijaridhika kuwa pale, akaamua kunipeleka kiwango kingine. Kwa hivyo unaweza tolewa penye huko, hata kama unaona pakuwa pazuri sana, upelekwe kiwango kingine. Kabla hujanunua ploti, kabla hujajenga, kabla hujapata gari, kabla hujapata pesa zenye zina float, mtoto akikuitisha kitu hauoni ni shida. Unajua sasa hivi hata sasa hivi venye tunaongea, kuna mzazi mwenye mtoto wake akimwambia, baba ninunulie lollipop, lollipop peke yake. Imagine lollipop inafanya utake kuoga mtoto uwe wewe kwenda huko. Sasa ni chakula nitanunua ama ni lollipop? Yeah. Yaani unakasirikia mtoto na ni lollipop ya 10 bob. Kumaanisha bado uko na mashida wewe. Bwana asifiwe. Mungu akikubalikia kufikisha kiwango kingine, wacha lollipop. Mimi nilijua nimeanza kubarikiwa my friend, wacha tu nikuambie na sio maringo. Nilijua nimebarikiwa wakati fulani nilienda na katoto kangu kakaitwa Alisha. Sijui kako hapo nje. Tukaenda supermarket. Wakati tulienda supermarket kakashika kagari fulani bwana. Kagari kenye ukifinya kana kanyaga bado ni gari inajiendesha na ako juu. Wakati alipoililia akasema baba nataka hii gari, baba nataka hii gari. Na ni gari ya 27,000 hivi, 27,000. Ndio. Akalilia gari nikaona ameenjoy sana kukalia kwa kagari na kanaenda peke yake. Ako kagari akiwa juu akikanyaga, kuna mahali anakanyaga kanaanza kutembea. Nikasema lakini si Mungu umenibariki, si katoto. Sasa kama ni wakati nilikuwa msoto nikiwa hoka pale, kitu pesa yangu yote nikihesabu ilikuwa inachezea 30,000 na ilikuwa inarudi saa zingine inakuja 20, 15, 10. Kwanza ikifika 10 nilikuwa natetemeka sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mtetemeko ingine ambayo si ya kawaida. Ikifika 10 nilikuwa naanza stress. Nilikuwa nataka kati isichezee 20 kwenda juu ndio nisione nikiwa na shida. Sasa nikamwambia wakati kalipolilia nikasema Mungu umetoa stage ya sweet kuliliwa, lollipop ikililiwa siku hizi napeana, hiyo nilishapita. Sasa na si hata hii pia ni kama nimepita. Wakati nilipoangalia hivi nikamwambia jamaa wa supermarket, hii gari funga peleka pale pale gari nje kwa gari yenye iko nje. Ikaandikwa receipt, nikaenda nikalipa.
Akachukua hiyo gari, gari ya karibu 30,000 na ni gari ya mtoto. Hapo ndipo nilijua haya, baadaye ndio nilifikiria haya, na kumbe yenyewe siku hizi nimebarikiwa. Yaani gari ya 30,000 na sioni ni kitu. 30 mtoto mdogo hivi katoto na gari ya 30,000. Nikagundua kumbe nilishatolewa. Na my friend, sikukuwa nimejenga huko nyumba chini huko. Sikukuwa nimejenga hiyo nyumba. Tulinunua hiyo gari I think nikiwa bado nimekomboa. Lakini kiwango nilikuwa nimeanza kufikishwa, nilikuwa nimeanza kuona ai, si yuko kawaida sana. Nikakanunulia. Sasa hivyo ndivyo ukitaka kujua Mungu ameanza kukupeleka kiwango kingine, ameanza kukutoa kwa uwete, tu mambo twingine kama huto ndio utapata. Mtoto yako akililia kitu, hautaanza kupiga kelele. Utapata tu unarudi kwa mfuko. Amependa hiyo. Unaambia mama yake kama kwako, wewe mtoto ni kama amependa hiyo kitu, sawa. Pelekeni pale kwa counter ile hesabuliwe. Amen. Hiyo ndio kupelekwa kiwango kingine. Lakini wakati nilikuwa pale Hoka, nikiwa na familia, nikiwa na nyumba, nikiwa na kila kitu, nilikuwa kama mwimbaji fulani, mpaka nilikuwa ninaimba, mpaka nilikuwa naenda station pale, mpaka sayari kuna wakati nilikuwa naenda kupiga Mugithi live. Ningedhania niko sawa, lakini kumbe bado nilikuwa down sana. Na nikaambia Mungu, hii sio maisha yangu. Nilipoangalia situation yenye niko, nikaona mimi na huyu jamaa mwenye ako kwa Bible hatuna tofauti. Bwana asifiwe. Ninapata pesa, yes, yani ninaona ni kama ninapata pesa, lakini pesa ninapata sio pesa ambayo inaweza wekwa kwa record ya kusema kwamba umefaidika sana. Bado uko chini. Juu ukiitishwa 50,000 hauna. Mtoto akililia kitu ya 2,000 huwezi nunua. Unashindwa ni chakula utanunua ama ni kitu ya 2,000 ama 3. Lakini Mungu anaweza kukupeleka kiwango chenye mtoto atalilia kitu hata ya 30 ama ya 20,000 uinunue bila kupigana na yeye. Bwana asifiwe. Tena unainunua roho safi, unainunua roho mzuri. Hiyo ni kumaanisha Mungu ameanza kukutoa katika ule uweta. Ameanza kukuweka kiwango kingine chenye sio cha kawaida. Na ukitazama nyuma utagundua kweli Mungu kuna mahali amekutoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangi usicheze saizi, saizi yaishua. Mtoto wako akikwambia umununulie kitu ya 20,000 huwezi kubali saizi. Si ndio? Kwa sababu hata hujafikisha hiyo kiwango. That's why nasema bado wewe ni kiwete, bwana, acha kuogopa. Bado ni kama hii kiwete yenye iko hapa. Kwa sababu bado uko down sana. Lakini mtu akienda kuja kuangalia, si anaweza dhani uko sawa sana. Amen. Si anaweza dhani uko fiti kabisa. Sasa nataka kuanzia leo hii tuanze kuangalia Mungu na kumwambia Jehova, hata maisha yenye niko nayo bado sio yangu. Ninahitaji nipeleke kiwango kingine. Ninahitaji nipeleke level nyingine. Jehova, bado niko chini sana. Hata kama ninakula na kunywa, nalipa nyumba bila shida yote, lakini nataka nipeleke kiwango. Hapo Mungu ataanza kukuja. Atagundua umejua kwamba hujaridhika na huyuko kama venye unaweza taka kuwa. Bwana asifiwe. Na Mungu atatupeleka kiwango kingine. Tukiweka hiyo imani na tukikugutuka hivyo, tukigundua hivyo, watu watapandishwa viwango. Bwana asifiwe. Hatutaenda mbali sana kama hatujaanza kuona mamilionea hapa. Mwangi, hatutaenda sana kabla sijasikia ukiniambia nanunua plot hapa chini. Tutaenda sana kama umeniambia Sammy, Bwana Mungu amenibariki, nataka kuchukua kagari sasa. Sasa hiyo sitaki maneno ya nduthi, nataka kawasili sasa. Nataka kawasili. Baada ya kawasili kidogo kidogo yako baka yako ya kujipeleka moja iko hapa. Kidogo kidogo miaka inaenda, tutaanza kuambia watu history. Unajua Mwangi huyu Mwangi mwenye ako kanisani, unajua aliendeshaga nduthi. Sasa hiyo ni mtu wa nduthi tunaambia ama ni mtu mwenye anataka kununua nduthi? Ati mgani huyu alikuwa na nduthi. Sasa hiyo wewe ni milionea. Amen. Sasa hiyo hata mtoto akikuitisha hata kitu ya 50,000, hakuna kitu huwezi mnunulia. Hata ya 100. Yaani 100,000 ni kama shilingi 1,000 kwako sasa hiyo. Unaichomoa unamwambia, umependa hiyo mama? Kababa umependa hiyo? Unalipa. Yaani hauna shida. Lakini kuna wakati ungeambiwa haungeweza kwa sababu kiwango yako ilikuwa hiyo. Na watu na wewe mwenyewe pengine ulikuwa unaona uko sawa hiyo wakati. Lakini kumbe ukichunguza vizuri utakuta ai, na kumbe hata si uko sawa. Na hiyo ndio kitu ambayo hata inaondoleaga watu wengine maringo. Kwa sababu wakati umegundua kumbe hata si yuko sawa, kama sasa hivi venye niko hivi na bado ninasema si yuko sawa, bado niko down sana. Bado kuna watu wenye siwezi ongea wakiongea. Bwana asifiwe. Kuna mtu bwana mnakaa naye nimekuambia, anakuambia kwa mwezi anaingisha kama 300K na sio kazi anaenda my friend, sio biashara ameweka. Manyumba zenye ako nazo my friend, akikupigia hesabu unaona imeingia. Hesabu imeingia. Kutoka 300 na amekaa chini. Hiyo ni kumaanisha hata akilala mchana yote mwezi mzima pesa inaingia. Sasa hebu niambie mimi na huyo mtu tunaweza linganishwa? Alafu sasa nianze kulinga ati niko na gari na nyumba. Hiyo mbele za Mungu, Mungu ataona nikiwa mjinga sana. Kwa sababu ataona nimeridhika kwa hii maisha yenye niko nayo, na kumbe kuna maisha mengine inafaa niende, lakini nimejifanya niko sawa. Hiyo huyo kiwete alikuwa anaona ako sawa tu. Isipokuwa ni hao watumishi wa Mungu walimkutua akamwambia huyu yuko sawa my friend. Hebu tazama juu kwanza, alimwambia tazama juu, akatazama juu for the first time, akaangalia juu.
Hakuwahi angalia juu. Na baada ya kuangalia juu, hapo ndipo maneno yake ilibadilikia. Bwana asifiwe. Hata wewe nimekuhakikishia, ukiangalia juu kwa Mungu, hapo ndipo mambo yako yataanza kubadilika. Hapo ndipo kiwango kingine utaanza kupelekwa. Kwa sababu shida yenye unapitia kwa sababu miaka yote umekaa kutazama chini. Umekuwa tu ukitazama chini, ukiangalia zile zenye unapata, hizi kidogo zenye unarogota, hizi zenye unauza mboga, hizi zenye unauza nguo, hizi zenye unauza tu sijui vitu gani, hizo ndizo tu unakuwa ukitazama. Lakini nimekuhakikishia, ukitazama juu hivi, kuna mambo mengine itatendeka, hii ingine itakuwa historia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Hilo ndilo neno la siku ya leo, na ninasikia hata mimi ninajenga, hata mimi Jehova bado ninajiona nikiwa kama kiwete. Ninataka unipeleke kiwango kingine. Ninataka unipeleke kiwango kingine. Hebu inuka juu, waambie Jehova, hii maisha yenye niko nayo bado sijaridhika. Hata kama ninakula ninakunywa, hebu inuka tu juu, twende mbele za Mungu, wacha ikuwe tofauti tu kidogo. Tuambie Jehova, hii maisha nikijilinganisha na huyu kiwete naona ni kama tunafanana. Alikuwa anapata fedha, anakula, anakunywa, lakini maisha yake Jehova ukiwa mbinguni naona bado anafaa angalie juu, anafaa apelekwe kiwango kingine. Hebu ambie Jehova, nipeleke kiwango kingine, penye niko sijaridhika, sioni ni kama niko sawa nikiwa hivi. Jehova, ninajua kuna maisha ingine zaidi ya hii ambayo niko nayo. Mwambie tu, usiogope kunena kwa kinywa chako. Mwambie Jehova, maisha haya ambayo niko nayo, kwa moyo wangu nilikuwa naona ni kama niko sawa, lakini nimegundua bado niko chini sana, bado ninafaa nipelekwe kiwango kingine, bado ninafaa nikutazamie ili unikanyangishe hatua, ili nifike kiwango kingine kama chenye wengine wameshafika na mimi sijafika. Jehova, nakuomba ukaniinue zaidi. Jehova, nakuomba ukanipeleke kiwango kingine. Hata mimi mtumishi wako Jehova, ninakuomba nikiwa katika madhabahu haya Jehova, naweza angalia pengine nidhani niko sawa, pengine kwa sababu naona kuna gari hapa, kuna nyumba nzuri, lakini Jehova niko sure bado si yuko sawa, bado kuna kiwango inafaa unipeleke. Jehova, nakuomba na kutazamia na kukuomba msaada kutoka kwako, nipeleke kiwango kingine cha maisha ya juu zaidi, nipeleke katika kiwango kingine Jehova cha kufanya nione nimebarikiwa zaidi, nifikishe kiwango kingine, mfalme wa ajabu, cha kufanya nione Jehova hakika kuna kitu kimetendeka kwa maisha yangu. Jehova, nakuomba ukanipiganie, nipiganie hata hekalo lako Jehova. Tukiwa hivi twaweza ona ni kama tuko sawa, hata hekalo hili bado Jehova tunafaa tukutazamie, linafaa likutazamie, bado ndo hekalo hili halijafika kiwango cha kufanya lione limeridhika. Jehova, hekalo hili pia naliweka mikononi mwako na kuku.